Bora nibaki peke yangu. Mwanamke anakununulia zawadi ya box alafu yeye anataka Verosa kubwa hiyo. Karibu sana kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama, behind the camera mwanangu Faida anafahamika kama Mkogoti. Tunapoa pushi la kutosha kabisa na Frank Knows ambao anapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na Fast Food, lakini mbali na hiyo David Sportswear wanahakikisha chini wamekuacha vizuri kabisa. Ebana, posti na caption ya Shilole imezua maswali ya hapa na pale baada ya Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram this time kuposti picha na kuambatanisha na caption iliyosomeka bora niwe peke yangu. So inakuwaje bora awe peke yake? Alafu mbele akaweka emoji ya kopa, unajua ile broken heart, so amekiweka mbele hapa. So watu wanajiuliza what's going on, ni kitu gani ambacho kimemtokea Shilole mpaka akaamua kuposti hiyo posti. By the way, nini maana ya mapenzi? Basi utapita nao kwenye comment alafu then mimi nitasoma. So nikasema sio kesi, si nipite kwenye comments niweze kujua what's going on, kwa sababu hii imekuwa ni surprised sana, posti na caption yake bora niwe peke yangu, kivipi tena? Alafu mbele kuna emoji ya broken heart. Ni kitu gani ambacho kimemkumba dada yetu Shilole? Ni kwamba ameachana na Uchebe ama ni promo ya ngoma yake mpya? So au anatengeneza attention, I mean ya ngoma yake mpya. So nikawa nimepita kwenye comments na naendelea kupita kama hivi, ambapo nakutana na comment mbalimbali za watu mbalimbali ambao wamecomment hapo. Nakutana na mchizi ambaye anaitwa Harriet Daudi, amecomment kwa kuandika kwa nini mitihani ya kibinadamu, never give up, stick your chest out, keep your head up, handle it. So far pia kuna comments nyingine ambayo anaitwa Eugene alikuwa amecomment kwa kuandika mshaachana tena, I hate those stuffs za kuachana, mbona hamkui? Lakini pia kuna mwingine anaitwa Precious Precious ambaye alikuwa amecomment kwa kuandika pole, umekumbuka maskini ulivyo, no, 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 it's not good. Yo, pia kuna mwingine anaitwa Mjukuu alikuwa amecomment kwa kuandika ushaacha huko eh? Mwingine pia amecomment kwa kuandika unalia nini mama? So comments nyingi sana zina jaji au zinataka kufahamu, I mean zinauliza kitu gani ambacho kimemkumba Shilole mpaka ameamua kuposti hiyo posti na kuambatanisha na caption hiyo. Mbele pia ameweka emoji ya broken heart. What's going on? Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana pale Sinza Makaburini. So unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia browse kwa bei ya shilingi 25,000 browse yoyote, lakini pia viatu kwa shilingi 35,000. Mbali na hiyo pia utajipatia mikoba kwa shilingi 40,000, saa mbalimbali kwa shilingi 25,000. So unaweza ukacheck pia kupitia ukurasa wa Instagram @FrankKnows. Mbali na hiyo, David Sportswear pia wanahakikisha kwamba chini wamekuacha safi kabisa kwa bei affordable ya raba. Pia unaweza ukacheki katika kurasa yao ya Instagram @DavidSportswear. Ciao.